Kwa majina naitwa Ibrahim Tadeo Mfungo, ni mhitimu kutoka Shule Kuu ya Madini na Jiosayansi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi ni kikundi cha wahitimu ambao tumemaliza katika fani ya jiolojia mwaka 2022, ambao tumeunda kikundi kwa lengo moja la kuamua kushiriki katika kuboresha na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu kwa kupitia elimu ambayo tumeipata na ambayo tunaendelea kuipata. Na katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka 2023 yenye kauli mbiu inayosema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuja na tafiti juu ya ubora na viwango stahiki vya madini ya ujenzi. Kwa kutambua kuwa Watanzania wengi wanafanya shughuli mbalimbali za ujenzi, lakini hawafahamu ubora na viwango stahiki vya madini ya ujenzi. Hivyo inapelekea ujenzi wao wanaofanya unakuwa unakosa ubora na viwango vinavyotakiwa, hasa kwa wale wajenzi binafsi. Unakuta kwa mfano mtu anataka kujenga, atahitaji kutumia mchanga, lakini ataagiza mchanga bila kujua ule mchanga una sifa zipi, kwa sababu kuna madini ambayo yakiwepo kwenye mchanga yanapoenda kutumika kwenye ujenzi yanaenda kuwa na athari moja kwa moja. Kwa mfano kuna madini ambayo yanaitwa alkali silica reactive minerals kwa kitaalamu, yakiwepo kwenye mchanga, yanapochanganyika na simenti, mtu anapokuwa amejenga ile nyumba kwenye sehemu ya plaster itakuwa na nini? Na mipasuko. Kwa hiyo mtu anapotaka kufanya ujenzi, maana yake anataka kujua mchanga wake una udongo kiasi gani, una chumvi kiasi gani, una size kiasi gani, hiyo yote ili kujua ubora wake, ili anapoenda kujenga ujenzi uwe na ubora. Kwa hiyo sasa mtu asipofanya vyote, tunategemea nini? Kwanza, jengo lake ambalo amelijenga halitadumu kwa muda mrefu, lakini ataanza kufanya marekebisho muda mfupi baada ya kumaliza nini? Baada ya kumaliza ujenzi, kwa sababu atakuwa ametumia madini ujenzi ambayo hayana ubora. Lakini pia wakati mwingine, kwa mfano, atatumia gharama nyingi zaidi kwenye michanga mingine ambayo itahitaji simenti nyingi na maji ili kuweza kushika vizuri, kwa sababu pia hajajua nini ubora ule mchanga. Hivyo hivyo kwenye nini? Kwenye kokoto. Sasa katika tafiti hii ambayo ilifanyika kwa upande wa Pwani na Dar es Salaam, japokuwa tutaendelea pia na mikoa mingine kama Dodoma, tuligundua pia ipo miamba tofauti tofauti na madini tofauti tofauti ambayo yana sifa tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye kokoto iko miamba aina mbalimbali kama ambavyo unaona hapa, na hii miamba yote ina ubora tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kupitia tafiti hii tutamsaidia mtu kujua kwanza madini ujenzi yaliyopo upande wa Pwani na Dar es Salaam yana ubora gani na yatafaa kwenye ujenzi upi. Umeona, kwa mchanga, kwa upande wa mchanga pamoja na nini na kokoto. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu kwa ajili ya kufahamu hayo mambo yote kuhusu ubora na viwango vya madini ujenzi.